بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448, katika darsa ya kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad لفضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، Tulifikia موضوع بيان أنواع من الشرك الأكبر، Kubainisha Aina Za Shirki Kubwa. Jambo la kubainisha khairi na shari ndio mfumo na njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijengea da'wa yake. Ukitizama katika khutbatul haja, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam alikuwa kila akikhutubu siku ya Ijumaa akiwaambia masahaba wake, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa ni katika kuelekeza kwenye khairi. Kisha hapo hapo akisema wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Na hapa ni kutahadharisha kutokamana na shari. Kwa kama vile alivyokuwa akiwaelekeza watu katika khairi, alikuwa akiwatahadharisha kutokamana na shari. Na hivi ndivyo ilivyokuwa da'wa ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, kama alivyowafunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitahadharisha kutokamana na shari umuman, kwa ujumla, kadhalika akitahadharisha kutokamana na shari hususan. Akawatahadharisha masahaba wake kutokamana na kundi la Khawarij, bali hakuna kundi ambalo ameliweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya wazi kama kundi la Khawarij. Akawataja na sifa zao na kuwaambia masahaba, tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim ila akhir alhadith. Bali na akatahadharisha kutokamana na watu maalum kwa kuwataja kama vile Dhul Khuwaisira, na huyu ndiyo alianzisha au ndiyo babu wa makhawarij wote ulimwenguni, alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'dil ya Muhammad fa inna hadhihi qisma ma urida biha wajhu Allah. Mtume sallam akamwambia, waihak wa man ya'dil illa ma a'dil. Huyu khariji huyu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, fanya uadilifu ewe Muhammad, kwani mgao huu uliofanya wewe si mgao wa mtu mwenye ikhlas. Do Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ole wako wewe, ikiwa mimi sitakuwa mwadilifu, nani atakayekuwa mwadilifu baada yangu? Yule bwana alipokuwa yuondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yakhruju min dhidhi hadha, mamuona huyu, watatoka watu watamfuata huyu, watafuata nyayo zake huyu watu. Kisha akaanza kuwazungumza Khawarij, yakhruju min dhidhi hadha, akamtaja yule pa huyu hapa kwa kumkusudia mtu fulani, akawatahadharisha masahaba wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha kutokamana na Masihi Dajjal kwa jina lake, na alikuwa akitahadharisha sana kutokamana na Masihi Dajjal, mpaka masahaba wasema wakati mwingine tuwaona yuko nyuma ya miti, kwa namna anavyotahadharisha mpaka twadhania tayari ashatoka, yuko nyuma ya mitende hapo, atajitokeza sasa hivi. Kwa hii ni da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile anavyoelekeza watu katika kheri, alikuwa akiwatahadharisha kutokamana na shari kwa ujumla wa bitafsili, na kwa kutaja kwa tafsili. Bali ndivyo Qur'ani ilivyokuja na ndio uslubu wake. Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin. Kwa aya zikapambanuliwa katika Qur'an mpaka ikajulikana njia ya wakosefu ndiyo hii na njia ya watu wa haki ndiyo hii. Natanguliza haya ili niwafungue macho Waislamu kuwa msione zile da'wa za watu ambao wao wazungumza upande mmoja tu, lakini hawawatahadharishi watu kutokamana na shari na watu wa shari, mukaona kuwa zile da'wa ndio da'wa za salama, hawataki maneno na watu wenyewe, wao wajishughulisha na mambo yao tu, hawatahadharishi watu. Wallahi hawezi kuwa bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ametahadharisha watu kutokamana na makundi, akawatahadharisha watu kutokamana na shari, akawatahadharisha watu kutokamana na watu mahsusi kwa kuwataja, alayhi salatu wassalam. Na yeye ndiyo mwenye huruma zaidi juu ya huu umma kuliko mtu yeyote mwingine, sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukoona wanaovyuoni wetu wakaandika na vitabu na ndani humo wakatutahadharisha kutokamana na shari, na hakuna shari kubwa kama shari ya mja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ndiyo dhulma iliyo kubwa kabisa anayojidhulumu mja nafsi yake. Hamdhulumu Mola wake wala hawezi. Innakum lan tablughu dhurri fatadhuruni, enyi wanadamu hamwezi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru. Wewe wajidhulumu nafsi yako. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: الشرك نوعان، شرك أكبر وشرك أصغر. Shirki iko katika vigawanyo viwili, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. والشرك الأكبر ينافي التوحيد ويخرج من الملة. Shirki kubwa ni kinyume na tauhid na yamtoa mja katika Uislamu. Anayefanya shirki kubwa atoka katika Uislamu. Walahu anwa'un kathiratun, na hii shirki kubwa iko na aina nyingi. Sabaqa bayanu ba'dha mimma yuf'alu hawla al-adriha, tumetangulia kutaja baadhi yake katika yale yanayofanywa katika makaburi. Watujadu anwa'un ukhra, na kuna aina nyingine za shirki kubwa. Minha, miongoni mwa shirki hizo, awalan ashirku fil khawfi, Ushirikina katika ibada ya hofu ambayo atakikana apelekewe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alkhawfu kama arafahu alulama, hii hofu kama wanavyoeleza wanaovyuoni, tawaqqu'u makruh an amaratin madhnunatin au ma'lumatin, ni mtu kutarajia jambo ambalo halipendi limpate kwa kujengea dalili ambazo azidhania kwa sababu ya baadhi ya alama alizoziona au dalili ambayo ana uhakika nayo. Ameona jambo fulani, akasema hili litasababishia mimi kupatwa na jambo baya, kwa hivyo akaingiwa na hofu. Kwa hiyo hofu humjia mwanadamu kwa kuwa atarajia jambo baya lisije likampata. Kwa mfano, ameingia mtu katika nyumba yake asiyemjua, na alivyoingia ameingia kama yuwataka shari. Kwa yeye ikamjilia, huyu hakuingia hapa isipokuwa kuna shari yuwataka. Kwa hapo hapo yopatwa na kitu chaitwa nini? Hofu. Ama akawa na uhakika kuwa huyu amekujia shari. Kama kwa mfano kaingia kwake mtu amebeba silaha, amebeba silaha kana kwamba amekuja pale kutafuta jambo la shari. Kwa hapa ana uhakika kuwa kuna jambo si zuri limemkabili, kwa hivyo aingiwa na hofu. Na hii hofu hii, Sheikh akasema wa huwa thalathatu aqsam, hofu imegawanyika vigawanyo vitatu, na hili muhimu sana lieleweke, kwa sababu kuna wakati mwingine hii hofu yaweza kuwa ni shirk, na wakati mwingine hii hofu halaumiwi mtu kuwa nayo. Kwa ni wakati gani ile hofu akiwa nayo mja itakuwa ni ushirikina, na wakati gani hofu akiwa nayo mja halaumiwi katika hilo? Sheikh asema al-awwalu khawfu sirri, hofu ya siri. Khawfu sirr wa huwa an yukhafa min ghairi llahi min wathanin au taghutin au mayitin au ghaibin min jinnin au insin an yusibahu bima yakrahu. Na hii ni pale mja anapomwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu au taghut. Na tawaghit ni wengi kama tulivyosoma katika usul thalatha, au akaogopa maiti au mtu ambaye hayuko pale au jini, mwanadamu kama yeye, asije akampata na kile anachokichukia. Aogopa hapa kuna kaburi hapa la walii, ana hofu juu ya yule walii kiasi cha kuwa aogopa asije akafanya kitu yule walii atampata yeye kwa jambo analolichukia, amuogopa. Kama qassa Allahu an qaumi Hud alayhi salam, kama alivyotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watu wa Hud alayhi salam. Watu wa Hud, alipokuwa Hud alayhi salatu wassalam akiwalingania katika tauhid, innahum qalu lahu, wao wakamwambia, in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu, ay ma naqulu illa annahu asabaka ba'du alihatina bijunun lamma kunta tanhana an ibadatihim. Sisi hatusemi wala hatuoni kuwa isipokuwa baadhi ya mabaya yamekusibu wewe kutokamana na haya miungu yetu, yamekupa wewe uenda wazimu. Yani umepatwa na jambo baya la uenda wazimu wewe kwa sababu watulingania sisi tuache kuwaabudu. Kwa Kwa yale masanamu walikuwa wakiabudu yale, wakiamini wao kuwa yamemfanya huyu mtume wao ashikwe na wazimu. Pana fanya mchezo bwana, watu wawapinga hawa, ngoja watakuonyesha watakufanya nini. Kwa wamekufanya mwenda wazimu leo. Hud alayhi salatu wassalam walipomwambia haya maneno akasema, qala inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni. Akawaambia watu wake, inni ushhidu Allah washhadu antum anni bari'un min ibadati alihatikum allati ta'budunaha min duni Allah. Mimi namshuhudirisha Allah na nawashuhudirisha nyinyi watu wangu kuwa mimi niko mbali kabisa na kuabudu miungu yenu mnayoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Fakiduni jami'an ay famkuru bi antum wa alihatukum allati taz'umuna annaha asabatni bijunun thumma la tumhiluni. Basi nifanyieni vitimbi nyinyi pamoja na miungu yenu hayo mnaodai kuwa yamenipata mimi yakanifanya mwenda wazimu, kisha msinibakishe kama nyinyi wa kweli, mnisibu mimi na jambo baya ikiwa nyinyi mwaweza. Kisha hapo hapo ndo kusema inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi bwana mmemtegemea Allah Mola mlezi wangu mimi na wenu nyinyi, ila akhir alayat. Kwa walikuwa wakiamini kuwa ile miungu yao yaweza kumsibu mtu yakamfanya akawa mwenda wazimu au yakampa chochote kile katika madhara, wakiiogopa na wakiihofu. Waqad khawafa almushrikuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au Rasulullah Muhammadan sallallahu alaihi wasallam min awthanihim kama qala ta'ala wayukhawifunaka billadhina min dunihi. Na washirikina wa Kiquraish walimkhofisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na miungu yao wanaoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema wayukhawifunaka billadhina min duni, na hao wakukhofisha wewe kwa wale wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, eti wamtishia kuwa Lata na Uzza watampata na madhara. قال الشيخ والخوف من غير الله هو الواقع اليوم من عباد القبور وغيرها من الأوثان. Na huku kumwogopa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo waqi' leo kwa waabudu wa makaburi. Aweza kusimama mtu mbele ya lile kaburi na khushu', wallahi asimame mbele ya swala, mbele ya Mola wake katika swala na khushu' kama hiyo, kwa ile hofu waliokuwa nayo. Wakaitwa mabwana wakubwa. Unajua mabwana wakubwa bwana, mpaka msikiti ukitaka kujengwa pia mpaka tuwaombe ruhusa, maana kama hawataki tusije tukapatikana na jambo, sio lazima tuombe ruhusa. E bwana, tuomba ruhusa bwana. Sasa sijui nani huwajibu, akamwambia nishawaruhusu, nishawaruhusu, nendeni mkafanye. Sijui nani huwajibu, lakini hili lanikumbusha lile tukio ambalo ulitaja jamaa wao wasema wapewa ruhusa, sijui wapewa ruhusa vipi, lakini yule kijana mwivi wa geti yule walikataa kama mpewa ruhusa. Mumjua mwivi wa geti? Kulikuwa na kaburi limejengwa na ukuta kisha likawekwa geti ya chuma, na kulikuwa na kijana mmoja alikuwa akiuza vitu vya second hand. Kila siku watu wakienda wakiomba pale kwenye kaburi pale. Huyu kijana akiwaambia wale jamaa wakiwa waenda, je, mwenda kufanya nini pale? Ile mnaofanya shirki, yule hawezi kuwasaidia na chochote, msende huko. Hawamuelewi wao. Kama vile hapa pia hawatuelewi, tukiwaeleza hawaelewi. Sasa yule kijana usiku mmoja watu wamelala, kaenda kaivunja ile geti ya pale, Akaibeba akaiweka kwenye bidhaa zake, yuauza. Naelewa, mlango wa second hand, geti kubwa, bure kwa mjinga, yauzwa. Jamaa wakifika pale geti imevunjwa. Nani aliyefanya hivi? Na hii anikumbusha kisa cha Ibrahim, man faala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin. Wale wasema qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Na hawa pia wakaanza, kuna kijana mmoja pale auza milango, auza madirisha ya second hand, tumeuona pale ule mlango, ile geti liko pale, lauzwa pia. Jamaa na genge lao, twende atatutambua leo. Wakifika kijana ntulia, wewe ndo mwizi umeiba. Kama taratibuni, mwizi mnaiba nini? Siiba chochote. Kila siku nyi huenda kuomba mtoto, huenda kuomba riziki, huenda kuomba. Mimi naomba geti siku moja ninapewa na mwenyewe, mmoja kunifuata. Mimi naomba geti tu kwa yule maiti, akaniambia tukue, mimi nikaitukua nikaiuza. Sasa geti ninapewa. Mahasidi wakubwa, nyinyi muomba watoto, huomba shida zenu, mna maradhi, huomba kila kitu. Mimi nitaka geti tu, napewa kwa sababu biashara yangu, nikaitukua. Jamaa kimya, hamtajibu nini? Na huu ndio ujinga wa ushirikina, huu ndio ujinga wa ushirikina. Wenda kwa kiumbe kama wewe ambaye hawezi kukunufaisha wewe kwa chochote, wallahi hakunufaishi wewe kwa chochote. Al-Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala ameandika risala akaita Tathiru al-I'tiqad an Adran ash-Shirki wal-Ilhad. Risala ndogo hivi. Maneno yake yamefanana na maneno ya Kashfu ash-Shubuhat ya al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Wallahi la al-Imam As-San'ani hakukutana na al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, na Muhammad Abdul Wahhab hakukutana na Imam San'ani, na wameishi katika asri moja. Huyu yuko Sanaa Yaman, huyu yuko Najd, na waandika maneno yamefanana kwa sababu wote wawili itikadi yao yatoka katika sehemu ile ile. Al-Imam San'ani ataja tukio ambalo yeye alifahamu latokea kwao. Asema mmoja wao anapofanya kosa, ukimwambia apa kwa jina la Allah, asema yuwa apa, kisha yosema uongo. Akiambiwa sasa apa kwa jina la walii wako unayemuitakidi, kisha useme, qala tala'thama wa nataqa bilhaqqi. Mara tu amepatwa na kigugumizi, aanza kuzungumza ukweli, kwa sababu amuogopa yule walii asije akampata na jambo baya. Wakati alipoapa kwa jina la Allah asema uongo. Nakumbuka vizuri, kuna mmoja katika watu wazima anieleza tukio ambalo amehudhuria yeye. Kuna msikiti fulani walikwenda, kuna kaburi, kulikuwa na sherehe, na pale katika sherehe wakaja watu kutoka katika sehemu mbalimbali, na kuna wengine huja katika sherehe kama zile, malengo yao ni mengine tofauti na watu wengine. Huyo mmoja alikuja kuiba saa msikitini. Yule mzee asema ile saa ikachomolewa kama vile pale saa msikitini, jamaa wakaitoa wakaiba. Imamu wa msikiti asema akasimama baada ya swala, aliiba ile saa airudishe. Ile saa haikurudishwa. Kipindi kinachofuata bado sherehe zaendelea, yule mama akasema, sikilizeni, yule aliyeiba hii saa sisi tutamshtakia mwenyewe, yani yule aliyezikwa pale msikitini kaburini. Sasa litakalompata asitulaumu. Wallahi, asema yule mzee, wallahi ile saa ilirejeshwa. Ile saa imeregeshwa kwa kuwa ametishiwa kuwa tutamwambia huyu bwana hapa, tutamshtakia, atadili naye mwenyewe. Lakini alipoambiwa mara ya kwanza tu yeye mwenyewe kwa kuwa muogope Allah, regesha hilo jambo, alimtikisi mtu. Sasa hii maana yake nini? Kuwa kuna watu wana hofu kwa haya wanaoyaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah.
Qala yakhafunaha, wayogopa makaburi. Wayukhawifuna biha ahla at-tauhid idha ankaru ibadataha wa umiru bil ikhlasi bi ikhlasi al-ibadati lillah, na wawatia hofu watu wa tauhid, wawache bwana litakalowapata. Kwani tushaambiwa mara ngapi? Wewe ujue wale waweza kufanya hivi na hivi na hivi. Wewe wacha wale hawa ambao wako hai sasa hivi, wengine waweza kukutia hofu wewe. Kuna kisa akieleza Umar Bahafidh As-Sufi Al-Khurafi Al-Yamani Al-Hadrami, asema kulikuwa na mfalme kule Hadramut, kukawa kwa jengwa msikiti, akazuia ule msikiti usijengwe. Akaitwa fulani, akamtaja jina yule, waitakidi wao ni wali. Akaja mpaka pale kwa yule mfalme, ليش انت ليش منعت الناس يبنون المسجد؟ Unajua Bahafidh wazungumza kikwetu kabisa, hazungumzi fusha. Masjid masjid si masjid, so masjid. Yule akaanza kushindana, akamwambia انت تعرف انا بحرك الكوفيه حقي كده وملكه كله بينزل, ati mimi nitaitikisa kofia yangu hivi tu ufalme wote utaanguka wako. Pale pale jamaa, basi bwana usitikise kofia bwana, basi bwana. Alikuwa na bakuli wewe kofia kichwani, yani ana kofia yake akitikisa tu ufalme wote utaanguka yule bwana, ikabidi aogope. Basi hivyo jamaa, kumbe mna watu wamevaa mabakuli wakiatikisa tu ufalme watu waanguka. Netanyahu muende mbali yule, tusumbua bwana. Wamalizeni hao viongozi wa kikafiri wanaodhulumu Waislamu wote hao, waangusheni ufalme wao na urais wao, tafurahi bwana. Uongo mtupu, shekhe hawezi kufanya lolote, msakini akhi. Wacha kutikisa kofia, toa kofia na kilemba na nywele uzifutue, na hufanyi chochote shekhe katika ulimwengu. Lakini hivi ndivyo wanavyowahofisha watu kuwa kuna watu wana nguvu waweza kufanya hivyo. Qala Sheikh, wa hadha an-naw'u min al-khawf min ahammi anwa'i al-ibada fayajibu ikhlasuhu lillahi wahdahu. Na aina hii ya hofu ni katika miongoni mwa ibada, aina ya ibada muhimu sana ambayo ni wajib kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala ta'ala, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika si vinginevyo, huyo ni sheitani anayewahofishieni nyinyi vipenzi vyake. Sheitan akufanya wewe mu'min uwaogope wale mawalii wake. So kuna auliya sheitan, kwa akufanya wewe uwaone wako wengi, wana hiki, waweza kufanya kile, yakukhofisha yule sheitani. Allah atuambia fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, basi msiwahofu wale, niogopeni mimi ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Kwa hivyo hofu yako wewe mpelekee nani? Allah subhanahu wa ta'ala, mweza wa kila kitu. Waqala ta'ala fala takhshawhum wakhshawni, msiwache wale, msiwaogope wale, niogopeni mimi. Qala wa hadha alkhawf min a'zami maqamati ad-din wa ajalliha faman sarafahu au sarafa shay'an minhu lighayri Allah faqad ashraka billahi ash-shirka al-akbar wal 'iyadhu billah. Na hofu hii ni katika makamu makubwa kabisa ya dini na matukufu. Yani anayesifika na hofu hii ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika cheo kikubwa mno katika hii dini. Kwa hivyo yoyote anayepeleka chochote katika hofu hii, hofu sir, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa, wal billah. Kuna watu waogopa watu bwana, waogopa maiti, wengine waogopa hiki, waogopa kile, aweza kukufuata au waganga waganga tu wachawi.
Nielezea yule bwana mmoja, kuna kijana mmoja babake mganga mchawi, amwambia wewe nini bwana, babako mchawi yule, wala hawezi kumfanya chochote, babako yule mchawi tu. Una hakika? Haina hakika, aweza kumfanya nini kwani? Kijana kaenda akamwambia babake, baba fulani bwana asema hivi, yuko wapi? Yuko pale. Akaja, yuko kwa kinyozi hapo. Wewe umemwambia mtoto wangu mimi ni mchawi, mimi mjinga, wala siwezi kufanya chochote. Wallahi amwambia hivi, wataka nikugeuze sungura? Ndio jamaa kwa hofu, wallahi mrongo mtoto wako. Sijasema mimi naweza kukwambia wewe hivyo kweli, usimgeuze bwana, kwa hisani zako. Usimgeuze sungura la paka, kwa hisani zako bwana. Yuamuogopa kikweli, unakugeuza sungura. Hebu niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu yoyote anayeweza kukugeuza wewe panya wala sungura wala paka, hata yeye pia hawezi kujigeuza. Na waambieni wamwacheka, hata akichukua ndimu akiitafuna sura yake ikunjike iwe kama mpira wa zamani, pia hawezi kugeuka yeye. Kuna watu wasema, kuna watu wajua jigeuza paka, uongo, wallahi hawezi. Na kama yuko aje hapa tumuone jigeuze paka, kadhabun ashir. Allah amekuumba binadamu, utabakia binadamu hivyo hivyo, labda utembee uchi tu, mchawi wewe. Sionekana tu watembea uchi mitaani usiku usiku, kumbe hawajui siku hizi kuna CCTV. Washamba washamba hawa waganga waganga maskini hawa watu wa mahando hawajui kuwa sasa hivi watu wameendelea, watakamatwa kwenye CCTV. Na nakumbuka kuna wengine walikamatwa hapa hapa mji wa kale tu, sijui kama wapi huko. Mama mzima bana, watoka bana, wavua nguo mbele za watu bana, na unajitumbo kweli kweli, watoka mbele za watu bana hapa usiku usiku mwanga. Hawezi kujigeuza chochote, watatoka watembee uchi usiku nini, wanaambiwa na wale mashetani watembee usiku uchi basi. Kumbe bwana CCTV yavuta vituko vyao vyote, kisha usubuhi aibu kweli kweli, wallahi aibu, waja kuonekana da, yule mama fulani yule Kumbe usiku usiku tembea uchi lakini hageuki paka, hageuki paka, wala hawezi kumgeuza mtu chochote. Wala msiwaogope, ogope, unaona nini? Hana chochote, binadamu tu. Tena akija akikutisha, nitakufanyia hivi, akakunyolea macho, piga mbao ya kichwa, tandike kisawa sawa. Kumbe nyinyi ndio wachawi tunaotafuta mitaani, ndio hao basi. Lakini ikiwa katika mtaa watu hawasomi tauhid, watawaogopa watu kama hawa. Hata kutolea macho, mtolea nani macho? Tutatoboa macho na vidole hivi. Wamtisha nani wewe? Binadamu tu kama mimi, waweza kufanya nini wewe? Chochote kitakachonipata katika madhara ni kile ambacho kalamu ishatangulia kuandika. Allah ashaniandikia kitanipata, kitanipata. Lakini wewe mtu kama mimi bwana, sasa hivi ukifanya mchezo na kupa soda wewe, nitie msaala hapo nikupeleke chooni kweli kweli, wewe wenda ukirudi tu, wenda ukirudi. Mwanzo watu kama hao watakana washikwe kwa nguvu, walishwelishwe mapilipili, walishwelishwe habatul muluk, kisha waangaliwe tu, aenda chooni akirudi, aenda ajue kuwa yeye hawezi kufanya chochote, binadamu tu, hana chochote. Tisha watu kweli kweli. Ushaona ukipiga mapicha ukiyabandika ati mganga mashuhuri, kisha avaa mangozi ngozi, kisha amekaa ametoa macho hivi, atashika mkuki. Mambo hayo hata sio Masai, kila siku wapita tutaona hamna chochote kweli. Kwa nini watu waingiwa na hofu na watu kama hao? Waogopa nini hao? Alaysa Allahu bikafin abda, Allah subhanahu wa ta'ala kutosheleza. Soma adhkar as-sabah, adhkar al-masa, mpaka mwisho atakugeuka. Sio yule jamaa ni mchawi. Hakuna mchawi, yule yuwafanya adhkar, yule amejilinda na Mola wake, ni hamwezi kumfanya chochote. Hii ni aina ya kwanza ya hofu. Ukimpelekea asiyekuwa Allah, hii ni shirki kubwa, itakutoa katika Uislamu. Na hii ndio imejenga watu huku kwetu makhawafu kabisa. Waweza kumwona mtu akipita chini ya mbuyu watoka mbio kweli kweli. Kunani, mbona watoka mbio bwana? Kwambia kila mbuyu na shetani wake bwana, na mnazi.
Hauna shetani? Mbona mwajenga jenga vitu ambavyo sasa hii hofu ya kitu wahmi imekufanya uwe khawafu. Na pia kuna baadhi ya wazazi wachangia, utamwona mtishie yule mtoto kwamba kama nitamuita sisi majitu wewe, unaona mtoto simuite mama, simuite mama, basi wamjenga yule mtoto na hofu ya vitu vya kirongo kabisa. Hakuna mtoto yukulia akiona giza tu khawafu. Badala ya kujenga watoto mashujaa, mwalea watoto makhawafu. Tazi kizima tuwezi kwenda chooni, atajikojolea pale, lakini haendi chooni. Kwa nini? Kwa sababu ametishiwa mpaka akaamini tu. Kwa hiyo ukaenda kwenye giza tu, si ni pale pale tu chooni kwenu, kuna kwingine. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, tukhul, hakuna kitu kibaya biidhnillah kitakupata. Lakini sisi wenyewe pia wazazi tuwalea watoto katika hofu kama hizi, kisha iwakulie yule mtoto akiwa khawafu. Usikubali bwana mtoto yalelewa huko yahofishwa, utakula ama nitamwita brr. Afanye hivyo mzazi. Utakula. Sasa yeye hajui yule mtoto yuamlea katika malezi mabaya ya kumtia hofu, na yule mtoto akiwa mdogo amwamini mzazi wake kuwa kile kitu anachomwambia ni kweli. Kwa hiyo wajenga sura wahmi ambayo haiko, kuwa kuna kitu kibaya kitampata kwa sababu kuna fulani. Nini bwana wale mtoto anakuwa khawafu namna hiyo bwana. Athani min anwa'i al-khawf an yatruka al-insanu ma yajibu alayhi min al-a'mali khawfan min ba'd an-nas. Aina ya pili ya hofu ni mtu kuacha kile ambacho ni wajibu juu yake kukifanya katika matendo kwa kuogopa baadhi ya watu. Mimi naomba nisimamie hapa. Hii hofu hii nataka niieleze kando. Msishangae hii hofu ya aina ya pili. Wengi katika tulabi ilmi waingia kwenye hili ya pili ambao ni haramu. Wako wengi sana, mpaka katika walinganizi waingia katika aina hii ya pili ya hofu. Hofu ya kuogopa watu wasije wakamsema akisema ukweli, hofu ya kuogopa watu. Kwa hiyo lile jukumu lake la kuisema haki aogopa kulitekeleza, kwa sababu kuna baadhi ya binadamu wanaokula chakula na kwenda chooni watasema pia, waogopa watu tu wa kawaida tu, binadamu tu hawaogopa. Sasa wacha hili tuje tulizungumze kwa kina inshallah. Baada ya kulizungumza kusiwe na mtu hapa yuogopa chochote katika kusema ukweli. Siogope bwana, kwa sababu anayestahili kuogopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au sivyo, kesho akija kukuuliza, sijui utakuwa na jawabu gani. Akikuuliza kesho, uliiona shirki ikifanywa mahali fulani, kwa nini hukuikataza? Ah, mimi nilikuwa naogopa watu watanisema. Kisha kwambie mimi ilikuwa ni haki zaidi uniogope kuliko wale watu, lakini wewe uliogopa watu kuwa watakusema. Nini hofu ya haramu? Niogopa watu watakimbia, watafumkana, watakuwa wanisikilizi tena. Kuna watu wengine wako hivyo, aogopa akizungumza maneno ya sawa, wale wanaokaa chini kumsikiliza watakwenda zao, hawatumsikiliza tena. Kuangalia hilo pia, akaingiwa na hofu, akawa haizungumzi haki. Hebu acha haya tujazungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.